Nabii Mungu anaitumia kwa upako wa kuponya na
Wanakombolewa hawa, wanasaidiwa hawa, wanawekwa huru hawa. Ngoma zinakatika, ngoma zinakatika, ngoma zinakatika. Ndio mtoe kuzimu hiyo, mtoe kwa madhabahu, mtoe banga, mtoe, mtoe, mtoe.
Nimeona mwanga mzuri saa hizi, yani sijui hata hapa kuna nini.
Unaona nini?
Nimeona hata mwanga kwamba kumbe dunia iko hivi, nilikuwa sijitambui. Yaani sikuwa hivi. Kuna mtoto nilizalia madhabahuni nikamuita Ibrahimu baba wa imani, na nina Mathayo nyumbani na Pita, na pia nina Petro. Yaani watoto wangu nawaita majina mazuri mazuri, ila mume wangu tu ananipelekaga kwa waganga, yaani narushiwa vitu visivyoeleweka. Juzi nikapelekwa na mabaibui, yani sijui ndio majini alinikamata, hata sijielewi. Aseme tu ukweli, maana ukweli unamweka mtu huru.
Yes. Lazima ungame. Hapa ni kuungama na uzima upatikane. Hapa shamba, yani madhabahu imeshampa uzima hapa.
Kumbe hapa kuna Mungu.
Eh?
Hapa kumbe yupo Mungu, sio yule wa kule.
Nani? Ah.
Hapa yupo kabisa.
Shama. Mume wako yeye anakupelekaga kwa waganga tu.
Nimesema hivi, nilikuwa ni mtu wa kulala barabarani, mbona nina nguvu za kutembea hata kaenze kufa.
Hebu Leta maji tuyaombee, leta maji tuyaombee. Simama, amesimama. Inua mikono yako miwili juu. Tulia tu hapo hapo, tunakuombea leo. Leta maji tuombee, tuombee. Oroboshekendelele orina mandere boshakandara babaye orina mayakandere bosha yekelele.
Uzuri kazidi kukuita, umwema uzuri kazidi kukuita, umwema uzuri kazidi kukuita.
Anatamani maisha hata ufanisi. Anatamani lakini hawezi kufika pale. Anahitaji asaidiwe. Hii wiki tu utafika pale. Utafika kama huyu, utanenepa, utakuwa smart. Ona, muulize, ona anzaga nini? Eh? Anakuuliza Neema, eti kweli atafanana wewe?
Utafanana na utanizidi. Na utakuwa rafiki yangu kuanzia leo.
Sasa hebu simama na kukabidhi huyu rafiki yako.